Kesi ya ugaidi inayomkabili kiongozi wa Jumuiya za Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumiki, Sheikh Farid Hadi Ahmed na wenzake 21 inatarajiwa kusikilizwa tena kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 12 hadi 28 mfululizo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mashekhe wa Uamsho wako rumande kwa muda wa miaka 8 sasa tangu wakamatwe mwaka 2014. Waratibu wa masuala ya mashehe hao wameiomba jamii kuwachangia fedha zitakazowawezesha kulipia gharama za mawakili watakaowatetea katika kesi inayowakabili. Siku chache zilizopita, mmoja wa mashehe hao, Sheikh Antar Hamud, alifiwa na mama yake Biazia ambaye alikwenda jijini Dar es Salaam kumtazama mwanawe gerezani. Mazishi ya Biazia yalifanyika kwao Mfenesini, Zanzibar. Watu mbalimbali wamekuwa wakipaza sauti zao wakitaka mwendesha mashtaka, yani DPP, akamilishe upelelezi ili kesi hiyo iweze kuamuliwa. Watu mbalimbali wamekemea kitendo hicho ambacho wamekiita ni dhuluma kubwa cha kuwasweka rumande mashehe hao kwa muda mrefu. Uamsho wanakabiliwa na mashtaka ya kuwaingiza watu nchini, kushiriki vitendo vya ugaidi, kusaidia na kuwezesha kufanyika vitendo hivyo. Mbali na Sheikh Farid, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na mashtaka hayo ni Jamal Swaleh, Nasoro Abdallah, Hassan Suleiman, Anthal Ahmed, Mohamed Yusuf, Abdallah Hassan, Hussein Ali, Juma Juma pamoja na Saidi Ali. Wengine ni Hamis Salum, Said Amur Salum, Abubakari Mgondo, Salum Al Salum, Salum Amur Salum, Alawi Amir, Rashid Nyange, Amir Hamis Juma, Kasim Nasor, Said Sharif, Sheikh Mselem, Ali Mselem na Abdallah Saidi Ali. Mashehe hao wote wanadaiwa kati ya Januari 13 na Juni mwaka 2014 kwa pamoja walipanga njama ya kutenda makosa hayo ya kusaidia kuwezesha kufanyika vitendo vya kigaidi.